Kupitia tamko la manispaa ya mjini kwa wafanya biashara ambao wanafanya biashara zao katika sehemu ambazo hazijarasimishwa na serikali. Manispaa ya mjini imewataka wafanyabiashara hao ambao wanafanya biashara maeneo ambayo sio rasmi kwenda kufanya biashara zao katika maeneo ambayo yamerasimishwa na serikali kama kibanda maiti, Saateni na sehemu nyingine. Tupo maeneo ya Darajani, tumekuja kuongea na hawa wafanyabiashara ni jinsi gani wamechukulia hili tamko la manispaa ya mjini. Uko na mimi Musa Hamadi kutoka VOP TV, lakini nyuma kamera nipo na Yasir. Twende tukaone wafanyabiashara ni jinsi gani wamechukulia hili swala na jinsi gani na wana maneno gani ya kusema.
Kwa jina naitwa Nasoro Ahmad Nasoro, mimi ni mfanyabiashara hapa soko ya Darajani. Na ni kipindi kirefu tu kusema ukweli nipo hapa na tunaendelea biashara zetu kama kawaida kusema ukweli.
Kuna tamko ambalo limetoka kwa manispaa wa mjini kwamba wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara eneo ambalo sio rasmi wanatakiwa watafute ambayo eneo ni rasmi ambalo limewekwa na serikali. Kwa hiyo nyinyi labda hili mmelipokeaje?
Kikweli swala la serikali huwezi kulipinga. Na swala la serikali linapokuja kuja kama ni challenge. Unifahamu eh? Challenge hiyo inakuja ni vipi? Kama nyinyi kama tukasema kufanya biashara, mjikushanye kama na 10, 15, muwafuate kule ofisini kwao, ili kama kuna uwezekano wa msaada kwamba sisi bwana tufanye biashara kwa kutafuta riziki, na kama ilivyotamka serikali vile vile ilizungumza kwamba watu wajiajiri, wasitegemee ajira kutoka serikalini. Kwa hivyo inapokuja swala kama hilo, serikali inakuwa na makusudio yake, ushanifahamu, ama kwa kuweka usafi wa mji au kwa kutengeneza mazingira mazuri ambayo wale wafanya biashara wenyewe. Sasa na swala kama hili, ina maana nyinyi kama wafanya biashara muunde umoja wenu, muende kule mkawaombe ili mpate sehemu ambayo kwa ni rasmi kufanya ile biashara, au akuridhieni kwa kufanya sehemu fulani, fanyeni hapa. Kwa hii swala la kiserikali lazima mulipokee, na kulipokea maana yake ni kwamba nyenyewe mjitathmini, vipi tufanye. Na kufanya kikubwa ni kwenda katika njia ambazo zinazohusika, sio kufanya fujo au kutukana viongozi au kufanya, kwa sababu serikali ndo kama baba ndani ya nyumba. Kwa hivyo hata kama baba atakuwa mkali atagomba, lakini baadaye mfuate baba, baba mimi hivi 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 na zangu hili nini nataka hichi hichi. Kwa hivyo yeye mwenyewe atajua sasa nini mwanangu nimfanyie. Umenifahamu eh? Kwa hivyo hiyo ni challenge ambazo zinakuja.
Na labda tu kiupande wenu labda imeathiri kiasi gani ile swala la serikali?
Unajua tukizungumza swala la kuathiri, athari lazima itakuwepo. Kutokana na nini? Hizi ni biashara ambazo kusema ni endelevu. Sasa na tunategemea wateja. Tunategemea wateja. Wateja wanapopata mshtuko kama hivyo, unaona wanakimbia. Wanapokimbia na wateja, na maana biashara yafanyani inazofika. Wateja wanakimbia kutoka na wanaogopa labda atapigwa, atafanywaje, au kama ile hali ya biashara imekuja zimekunjwa na zile taasisi husika, wanaona kuna biashara, kwa hiyo wanaondoka. Kwa hiyo ni challenge ambayo inazoingia kutokana na ukosefu wa kibiashara, na utakuta wale watakao kuwepo kwanza lazima itashuka ile biashara, kwa sababu biashara ni wanunuzi. Wanunuzi wanapokuwa hawapo, ina maana na biashara hata kama ni nzuri ile biashara, lakini haiwezi kusurvive. Hivi ndio ninavyoona. Mimi ni wito wangu kwa upande wa serikali ni kwamba wale viongozi ambao wanashughulika masuala haya watufikirie, au wawafikirie wale wafanya biashara wanapokwenda labda kupiga ambush, wanapokwenda kuwaomba msaada ili wawasikilize wale viongozi wale wameondosha sehemu, lakini wanapokwenda wale watu kuomba basi wawasikilize, na kama kuna msaada wawasaidie, kwa sababu pale kichofanya ni kuondosha, kwa sababu unapata huru kila mmoja atakuja kwa kufanya biashara, tunafahamu muhimu apate tu, tunafahamu ile biashara basi. Lakini sasa kuna biashara inahitaji vile na utaratibu wake, sababu kuna watu maduka makubwa wanatoa pesa nyingi za makodi, maleseni, ushuru, kwa vile vile naona kwa biashara nyingine wanapata mtihani. Kwa mimi nahisi kwa upande wa serikali wanapokwenda wale wadau wadogo wadogo wafanya biashara wawasikilize, na kama kuna msaada wawape, na kwa upande labda tuseme wa kijamii vile vile tujitahidi sana kuangalia maeneo na hususan kama labda sehemu fulani serikali ishatoa tamko msifanye biashara, basi tusipendelee kwenda, kwa sababu kama hivyo yaani sehemu yote inaweza kutokezea ambush, na ikitokezea ndo kama inakuwa matatizo, na unaweza kuchukua vitu vya watu, mfano umekopa ile na umeaminiwa, umepewa, umeuza, lakini kuja ukipigwa ambush ndio vinachukuliwa. Kwa hivyo ni swala ambalo kwa upande wa Jamii kujitahidi sana kuangalia mazingira, na ni vizuri tukajikusanya kama kikundi, afu tukaomba, tukaenda sehemu husika, tukaenda tukaomba kwanza, bana, tukafanya biashara sehemu fulani hivi hivi hivi, tunaomba msaada, tufanye nini, wataangalia wanahusika.
Asante sana.
Asante.
Suleiman Hassan Hamadi. Changamoto sisi tunaichukulia ni tamko zuri kimipangilio ya mji. Kwanza mji lazima uwe na utaratibu bwana, so tunafanya biashara ovyo ovyo kila sehemu, kila pahali mtu anafanya biashara, hiyo itakuwa sio mji. Lazima tuendane na wakati, tuendane na muda. Kwa hiyo serikali ilipotoa tamko lake, sisi tunashukuru, kufanyia kazi ipasavyo, watu wasifanye biashara ovyo ovyo. Na tunakereka sisi wafanya biashara ambao tuna maeneo ya kufanya biashara au tuna vibanda au tuna milango ya duka ambao kufanya biashara. Mtu anaweka biashara ndani, wewe nje mtu anakuja kukupangia.
Na kiupande labda wa nyinyi wafanya biashara, unahisi kwamba hili tamko la serikali kwa upande wenu labda limewaathiri au halijaathiri kitu chochote?
Kipande chetu sisi hatujatuathiri, sababu sisi ni sehemu ambayo tumepewa na manispaa au na serikali imetuainisha maeneo yetu ya kufanya biashara.
Unawashauri nini ambao wanafanya biashara maeneo ambayo serikali hawajarasimisha au maeneo ambayo sio rasmi?
Wafuate sheria bila kushurutishwa, na wafuate sheria bila kushurutishwa, kwa sababu serikali ikitoa tamko au ikitoa agizo kwa raia wake, basi raia vile vile wanataka kufuata agizo lile kabla hajatumia nguvu ambayo serikali inastahili kutumia.
Wito wako labda wa serikali au kwa jamii?
Wito wangu kwa serikali, tunaiomba serikali isimamie swala hili kwa uadilifu na biashara ovyo ovyo zisifanyike mjini. Kila mmoja afanye biashara katika sehemu ambayo imepangiwa na serikali, serikali imepangia. Inakuwa haijionea kama, kwa sababu ninavyodhani mimi, ninavyofikiria mimi, serikali kila maeneo imepangia na utaratibu wake. Kwa kila sehemu au kila nchi ina utaratibu wake. Maeneo tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ajenga masoko mingi sana tu. Kwa hiyo kila raia ambaye anataka kufanya biashara, fursa zipo, waende katika masoko ambayo yametengwa ili wafanye biashara, wasifanye biashara ovyo.
Mimi jina langu Darushi Juma Darushi.
Ni mfanya biashara aina gani?
Mimi ni mtu wa sokoni tu, sifanye biashara, lakini nakuwa muda mwingi nakuja hapa kimazungumzo na nashinda sokoni kwa kazi tofauti tofauti.
Na nini mnunuzi wa biashara?
Mimi ni biashara ndogo ndogo kupita
Kwa upande wako labda unaweza kutuambia kwamba hili tamko la manispaa kwamba wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara ambayo sio rasmi watafute sehemu ambayo imerasimishwa na serikali, mfano labda Sateni, wengine wameambiwa waende kibanda maiti, lakini bado tumeona kwamba wanafanya biashara ambazo serikali sehemu ambazo hawajarasimisha. Kwa kweli labda unalichukuliaje hili swala?
au ni swala ni sahihi, ila serikali ambayo imetoa kauli watu watekeleze, hawataki sheria ichukue mkondo wake, kamatwe, shtakiwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu unakiuka agizo la serikali. Serikali imetoa agizo hilo na vile nyenzo zipo, masoko yamejengwa kujitosheleza, hakuna sababu ambayo utofanya usende pale sokoni. Ila sisi Waswahili tu tuna tabia za kudharau yale maagizo ya serikali. Maana serikali inaweza kuwa imetoa maagizo, ikawa imetoa maagizo nyenzo, lakini imetoa maagizo na nyenzo zipo, kwa hivyo hakuna sababu kwa zisifanywe.
Kutokana na hichi kipindi cha mvua ya mvua ambayo inanyesha, unashauri nini labda wafanya biashara ambao wanafanya biashara ya vyakula kuhusiana na masuala mazima ya usafi ili kuepuka maradhi ambayo ni ambukizi?
Usafi ni muhimu kwa sababu kama hatukufanya usafi tukipata maradhi, maanake hiyo biashara haitokuwa, na bila usafi mambo hayawi popote pale. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu na linahitajika kuangaliwa sana, kwa sababu maradhi ya mlipuko ni mengi, kipindupindu, miharo, haya ni maradhi hatarishi kwa nchi yetu. Kwa hivyo hili inatumia pesa nyingi. Serikali ikipata janga hili inayumba, kwa sababu inakuwa ni pesa nyingi ya gharama kubwa. Sasa tujitahidi tusipate hili jambo, tulikinge wenyewe kabla kutokea hili jambo.
Wito wako labda kwa jamii ambayo inakuangalia sasa hivi?
Jamii kwa kweli ifuate taratibu zilizopangwa, kwa sababu lengo lao sio baya, lengo lao ni zuri, ili mambo yakae vizuri, kwa sababu katika kipindi ambacho cha miaka yote Zanzibar, huyu tulimpata mara hii alikuwa ni rais.
Kwa sababu hata miaka 10 inayokuja rais atakayekuja hapa Zanzibar kuongoza atakuwa hana kazi ya kufanya ila ni kuboresha mifumo ya kodi na mambo mengine, kwa sababu mambo yote yameshakamilika na yamewekwa, na hii ndio dunia ilivyo, sio Zanzibar. Tulichelewa tu, lakini hii ndio duniani kulivyo. Watu hutengezewa vyanzo vya kodi wakabaki kuendeleza nchi ikenda. Huu kwa ukweli ni usahihi. Umefanyika.
Asante sana.
Okay, asante pamoja.
Bila shaka umewasikia wafanyabiashara wa mjini kufuatia agizo la manispaa ya mjini kwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara maeneo ambayo hayajarasimishwa na serikali. Nikiripoti kutoka mjini, jina langu ni Musa Amadi wa VOP TV, lakini nyuma ya kamera na Yasi.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP